Msikilizaji, tunaanza na mzozo wa Mashariki ya Kati ambako rais wa Marekani Donald Trump amesema hakuna hatua kubwa ama kuna hatua kubwa zilizofikiwa kati ya nchi yake na Iran baada ya awali kutishia kushambulia miundombinu ya nishati ya Iran. Lakini viongozi wa Iran wanakanusha kufikiwa makubaliano yoyote na Marekani. Rais Trump ameagiza jeshi la Marekani kuahirisha mashambulizi dhidi ya mitambo ya nishati ya Iran na miundombinu ya nishati yote kwa muda wa siku 5. Bei ya mafuta ilishuka sana na masoko ya hisa yaliimarika baada ya tangazo hilo la Rais Trump. Zaidi na Sarafina Robi.
Rais wa Marekani Donald Trump anasema amesitisha mashambulizi ya kulenga mitambo ya nishati ya Iran, akisema Marekani na Iran zimefanya mazungumzo yenye tija na kwamba atasitisha mashambulizi yoyote dhidi ya mitambo ya kuzalisha umeme na miundombinu ya nishati.
I think Israel will
Nadhani Israel itafurahishwa sana na tuliyoyashuhudia. Nimezungumza na Israel muda mfupi uliopita, nadhani watafurahi sana. Kutakuwa na amani Israel kwa muda mrefu, amani ya kudumu. Maisha yangu ni mikataba, kwa sababu ninachofanya ni mikataba. Nadhani hili ni jambo litakalotokea, na kwa nini lisitokee? Kwa kuwa ilikuwa kwamba kesho asubuhi, wakati majira ya kwao, tulitarajiwa kulipua mitambo yao mikubwa zaidi ya kuzalisha umeme ambayo iligharimu zaidi ya dola bilioni 10 kujenga kwa shambulizi moja. Kwa nini watake hivyo? Kwa hiyo walipiga simu, sikuwapigia. Wanataka kufanya makubaliano na tuko tayari sana kufanya makubaliano. Itakuwa mpango mzuri na itakuwa hakuna vita tena, hakuna silaha za nyuklia, hawatakuwa na silaha za nyuklia tena. Walikubaliana na hilo. Iwapo watakuwa na hayo, hakuna mkataba.
They're not going to have nuclear weapons anymore. They're agreeing to that. Any of that stuff, there's no deal.
Muda mchache baadaye, wizara ya mambo ya nje ya Iran ilitoa taarifa na kusema, tunakanusha alichosema Rais Donald Trump wa Marekani kuhusiana na mazungumzo yanayofanyika kati ya Marekani na Iran. Akinukuliwa na shirika la habari la CBS ambalo ni mshirika wa BBC wa Marekani, wizara ya mambo ya nje iliongezea na kusema kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran inasisitiza msimamo wake wa kukataa aina yoyote ya mazungumzo kabla ya kufikia malengo ya Iran kutokana na vita. Kauli ya Trump inajiri baada ya Iran kutishia kushambulia mitambo ya nishati ya Israel na vilevile ile inayosambaza katika kambi za Marekani. Trump anasema katika chapisho la mtandao wa kijamii kuwa mazungumzo ya Iran yataendelea wiki nzima. Dola imeshuka na hisa ikaongezeka kufuatia taarifa hii. Trump ameandika kwenye mtandao wake wa Truth and Social Justice kuwa Marekani na Iran zimekuwa na zaidi ya siku 2 ya mazungumzo mazuri yenye tija kuhusu kutatua kikamilifu uhasama uliopo. Na nikinukuu vilevile, ameongezea kwa kusema kwamba nimeagiza idara ya vita kuahirisha aina yoyote ya mashambulizi yote ya kijeshi dhidi ya mitambo na nishati ya Iran, miundombinu kwa muda wa siku 5 kulingana na mafanikio ya mikutano na majadiliano yatakavyoendelea. Siku ya Jumamosi, Trump alikuwa ameonya kwamba mitambo ya nishati ya Iran itaharibiwa ikiwa Iran itashindwa kufungua kikamilifu mlango bahari wa Hormuz kwa usafirishaji ndani ya saa 48. Mashambulizi ya Iran yamefunga mlango wa bahari wa Hormuz ambao hubeba kiasi kikubwa cha mafuta duniani na gesi asilia iliyoyeyushwa. Zaidi ya watu 2,000 wameuawa katika vita vya Marekani na Israel dhidi ya Iran vilivyoanza tarehe 28 mwezi Februari, ambavyo vimesababisha kubadilika kwa masoko, kuongezeka kwa gharama ya mafuta, kuchochea hofu ya mfumuko wa bei duniani na kuvuruga ushirikiano wa muungano wa Magharibi baada ya vita. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Iran, milipuko ilitanda mjini Tehran, huku Saudi Arabia na Umoja wa Falme za Kiarabu zikisema walikuwa wakidungua makombora na ndege zisizo na rubani. Sarafina Robi, Dira ya Dunia, BBC.
Sasa awali, msikilizaji, rais wa Marekani Donald Trump alikuwa ameonya kwamba Marekani inaweza kuifuta kabisa miundombinu ya nishati ya Iran iwapo njia muhimu ya usafirishaji mafuta, yani mlango wa bahari wa Hormuz, haitafunguliwa ndani ya saa 48.
Mkuu wa shirika la kimataifa kuhusu nishati IEA amesema kuwa vita vya Marekani na Israel dhidi ya Iran vimesababisha mgogoro wa mafuta katika eneo la Mashariki ya Kati ambao ni mbaya mno, pamoja na athari za vita vya Urusi na Ukraine kwa pamoja. Mapema mwezi huu wanachama wa IEA walitoa mapipa milioni 400 zaidi ya mafuta kutoka kwenye akiba ambao ni takriban asilimia 20 ya jumla ya akiba mafuta duniani. Faidha Ngaga anaarifu zaidi.
Mkurugenzi mtendaji wa shirika la kimataifa la nishati IEA Fatih Birol amewaambia waandishi wa habari katika mji mkuu wa Canberra kwamba miundombinu 40 ya nishati katika nchi 9 imeharibiwa kwa kiwango kikubwa. Nchi moja iliyoathirika vibaya sana ni Ufilipino. Mkurugenzi Fatih Birol amewaambia waandishi wa habari kwamba suluhisho kubwa zaidi kwa sasa ni kufunguliwa tena kwa mlango bahari wa Hormuz. Suranjana Tewari yupo Manila nchini Ufilipino.
Watu wengi katika eneo hili watakumbuka misukosuko hiyo ya bei ya mafuta. Athari zake zilisambaa katika sekta nyingi za uchumi kwa sababu mambo mengi yalitegemea mafuta wakati huo, na mahitaji yameendelea kuongezeka tangu hapo. Changamoto nyingine kwa nchi hizi, hususan zile zinazoendelea, ni kiwango cha akiba ya mafuta. Changamoto nyingine kwa nchi hizi, hususan zile zinazoendelea, ni kiwango cha akiba ya mafuta. Ufilipino ina takriban akiba ya siku 20 tu. Hii ni sawa kwa nchi nyingine zinazoendelea, ilhali nchi zilizoendelea zaidi kama Japan na Korea Kusini huwa na akiba kubwa zaidi. Japan imesema ina akiba ya mafuta inayoweza kudumu kwa zaidi ya siku 200.
200 days worth of oil reserves.
Muda wa mwisho wa saa 48 uliowekwa na Rais Donald Trump kwa Iran kufungua tena mlango bahari wa Hormuz ama kuangamizwa kwa mitambo yake ya umeme unamalizika baadaye leo. Katika taarifa yake hivi karibuni, Baraza la Ulinzi la Iran limetishia kusambaza mabomu ya majini katika eneo la Ghuba iwapo Israel na Marekani zitashambulia pwani au visiwa vyake vyovyote. Baraza hilo limesema kuwa mabomu hayo yanaweza kujumuisha aina mbalimbali, yakiwemo yale yanayoelea na yanayoweza kusambazwa kutoka pwani. Ving'ora vimepigwa kaskazini mwa Israel baada ya majeshi ya Israel kusema kuwa Iran imeanzisha wimbi jipya la mashambulizi ya makombora. Katika chapisho kwenye Telegram, jeshi la Israel limesema kuwa mifumo yake ya ulinzi wa anga ilikuwa ikikabiliana na tishio hilo. Hii inafuatia shambulio la Israel dhidi ya Tehran, huku vyombo vya habari vya ndani vikitoa taarifa za milipuko katika maeneo mbalimbali ya mji mkuu huo. Iran imeonya kuwa itafunga kabisa mlango bahari wa Hormuz iwapo Marekani itatekeleza tishio la Rais Donald Trump la kuangamiza kabisa mitambo yake ya umeme. Luteni Kanali Ibrahim Zolfaghari ni msemaji wa jeshi la Iran.
Iwapo vitisho vya Marekani kuhusu mitambo ya nishati ya Iran vitatekelezwa, hatua zifuatazo za adhabu zitatekelezwa mara moja. Mitambo yote ya nishati pamoja na miundombinu ya nishati na ya teknolojia ya habari na mawasiliano ya utawala wa Kizayuni italengwa kwa ukubwa. Aidha, kampuni zote zinazofanana katika eneo hili ambazo zina wanahisa wa Marekani zitaharibiwa kabisa.
Will be completely destroyed.
Wakati hayo yakijiri, kiwanda cha kusafisha mafuta cha Dangote kilichopo nchini Nigeria kimesafirisha nje karibu tani 500,000 za mafuta kwenda katika nchi 5 za Afrika. Hatua hii inatokana na kuongezeka kwa mahitaji kufuatia usumbufu katika mlango bahari wa Hormuz. Kituo hicho kinachomilikiwa na tajiri mkubwa zaidi barani Afrika, Aliko Dangote, kimesema kuwa shehena 12 zimesafirishwa kwenda Ivory Coast, Cameroon, Tanzania, Ghana na Togo kupitia wafanyabiashara wa kimataifa. Kiwanda hicho kina uwezo wa kusafisha zaidi ya mapipa 600,000 ya mafuta kwa siku. Msemaji wa kampuni hiyo anasema kuwa serikali zaidi za Afrika zinatafuta usambazaji wa mafuta hayo.
Naam, na serikali ya Tanzania nayo imeagiza kuundwa kwa timu maalum itakayoshirikiana na vyombo vya ulinzi na vile vya usalama ili kufuatilia kwa karibu usafirishaji na usambazaji wa mafuta nchini humo pamoja na kuepuka athari za kupanda kwa nishati hiyo muhimu. Sasa kulingana na waziri anayeshughulikia sekta ya nishati Deogratius Ndejembi, hatua hii itahusisha kuhakikisha kwamba hakuna maeneo ya mafuta yanayoficha mafuta kwa lengo la kusubiri bei kupanda duniani. Ronald Sonyo anaripoti kutoka mjini Dodoma.
Iundwe timu ya PBPA, EWURA, TPDC na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama.
Kwa muda sasa, serikali ya Tanzania imekuwa ikisisitiza kwamba ina hifadhi kubwa ya mafuta, ingawa inahofia kwamba iwapo mgogoro katika eneo la Mashariki ya Kati utaendelea, uhaba wa mafuta huenda ukaanza kuonekana. Waziri wa nishati nchini Tanzania, Deogratias Ndejembi, anasisitiza kwamba kuundwa kwa timu maalum itakayohusisha vyombo vya ulinzi na usalama ili kufuatilia usafirishaji wa mafuta na kuhakikisha meli zote zilizoagizwa kuleta mafuta nchini zinafika na kushusha mzigo wake kwa wakati.
Nimeangalia mwenendo duniani, kuna meli nyingine zinageuzwa zinapelekwa kwenye masoko ambayo hayana mafuta kwa sababu wanapata faida mara mbili mara tatu. Sasa watatuacha sisi kutokuwa na mafuta hapa. Sasa katika hili iundwe timu ya PBPA, EWURA, TPDC na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuhakikisha tuna track meli hizi kwamba mzigo wote uliodhamiriwa kuja Tanzania unafika Tanzania kwa wakati.
Hata hivyo, Ndejembi amesema serikali haitokubali meli kuelekezwa kwenye masoko mengine kwa sababu ya faida, akionya kwamba hatua hiyo inaweza kuathiri upatikanaji wa mafuta nchini.
Kwa hiyo upatikanaji wa bidhaa hii ya mafuta umekuwa ni mgumu kidunia, sio sisi tu Tanzania. Lakini kwa jitihada kubwa na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu tumeweza kuhakikisha kwamba tunapata mafuta wakati wote. Sasa nielekeze EWURA kuhakikisha mafuta yote yaliyokuwa hapa nchini, hakuna depo lolote ambalo linaficha mafuta haya kwa kusubiri bei zizidi kupanda duniani. Hakikisheni wakati wote mafuta yanapatikana kuanzia Dar es Salaam mpaka Kyerwa. Sitarajii kuona watu wakisema hawana mafuta wakati madepo yana mafuta. Tufanye kazi kwa jirani zaidi na wenzetu wa TRA kuhakikisha yale mafuta ambayo yameshapata clearance yanatoka kwa haraka kwenye madepo ili yaweze kuwafikia wananchi.
Hatua hii inajiri huku mzozo unaoendelea katika eneo la Mashariki ya Kati ukiendelea kutishia uhaba wa nishati hiyo muhimu kote duniani, na hasa baada ya Iran kufunga mlango wa bahari wa Hormuz, na nchi nyingi za Afrika zinatarajiwa kuathirika pakubwa kutokana na utegemezi wake katika mataifa ya ng'ambo. Ronald Sonyo, BBC, Dodoma.
Na kama tulivyokueleza kwenye taarifa yetu kuu awali, msikilizaji, matamshi ya rais wa Marekani Donald Trump kwamba ameanza mazungumzo na Iran yamesababisha hisa kupanda katika baadhi ya mataifa ya Asia na bei ya mafuta katika maeneo mengine kuanza kushuka. Sasa je, kuimarika kwa masoko baada ya kauli za kisiasa huwa ni ishara ya utulivu au ni mwitikio wa muda mfupi tu? Hayo na mengine mengi tumeyajadili naye mchambuzi wa masuala ya uchumi Beatrice Kimaro.
Kiuchumi, jibu hili lina pande mbili, kwa maana ya kwamba kwa muda mfupi soko huongozwa na matamshi, lakini kwa muda mrefu soko mara nyingi huwa linaongozwa na hali halisi ya kiuchumi. Tunapozungumzia nguvu ya matamshi ambayo ndo kama hizo maneno ya kisiasa kama yalivyotamkwa na Trump, yanaathiri yale matarajio, ambapo katika nadharia tunasema wawekezaji wengi wanachukua hatua ya leo kulingana na kile ambacho kinafikirika kitatokea kesho. Lakini kwa hali halisi ya kiuchumi ambayo tunasema economic reality, sasa soko haliwezi kupuuza mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni faida ya makampuni, ambayo kama kampuni hazitengenezi faida, hisa zitaanguka hata mwanasiasa aseme kitu gani. Lakini cha pili ni riba zile za mabenki kuu. Kwa mfano tunazungumzia kuhusiana na the Fed, zile the Federal Reserve. Nchi kwa mfano kama ya Marekani ndio ambayo huwa inaamua mzunguko mzima wa fedha. Kwa hiyo ikiwa ile Fed itaongeza riba ili kupambana na mfumuko wa bei, kauli za kisiasa zitapoteza nguvu. Lakini kingine cha tatu ambacho ni cha muhimu sana kwenye siasa ni swala zima la mfumuko wa bei. Hali halisi kwa mfano ya gharama ya maisha ndio ambayo inaamua nguvu ya ununuzi. Kwa hiyo naweza tu kusema kwamba swala zima la kisiasa linaweza likachochea kwa namna moja, lakini huwa ile ni ya muda mfupi, lakini kwa namna ya muda mrefu ni fakti zinaongoza kwenye uchumi.
Waziri wa nishati nchini Tanzania Deogratius Ndejembi amesema kwamba changamoto iliyopo katika sekta ya mafuta duniani sio bei, lakini anasema kwamba ni upatikanaji wa mafuta ghafi.
Ndiyo.
Sasa je, Beatrice, hali ilivyo kwa sasa, unadhani mataifa ya Afrika Mashariki yamejipanga sawa sawa kukidhi mahitaji ya wananchi wao, na sio tu kwa mafuta, lakini kwa bidhaa za kawaida pale uchumi wa dunia utakapoporomoka? Mfano,
Naweza nikasema kwamba hali halisi ya mataifa ya Afrika Mashariki bado ni waagizaji wakuu. Ukiitazama kwa mfano nchi kama Tanzania, Kenya zimejaribu kuweka ile uagizaji wa pamoja, lakini mpaka sasa hivi hatuna strategic reserve ya kutosha ambayo itaweza kuhimili zaidi ya miezi 3 mpaka 6 bila meli mpya kuingia. Na takwimu zinaonyesha takribani 80% hivi ya bidhaa za kawaida kabisa kwenye mataifa haya, kwa mfano nguo, vifaa vya ujenzi na hata vipuri vya magari huwa zinatoka kule Asia, ukiangalia kwa mfano kama mataifa kama ya China, lakini pia zinatoka mengine yanatoka India. Kwa hiyo ikiwa uchumi huu wa dunia utaporomoka kama ulivyouliza, bidhaa hizi zitakuwa hazipatikani kabisa na zingine tu zitakuwa ghali kuliko ilivyo kawaida. Kwa mfano nitakupa mfano kipindi kile cha Uviko 19, gharama za kusafirisha kontena moja zilipanda kutoka dola 2,000 hadi kufika dola 10,000 katika mataifa haya ya Afrika Mashariki. Kwa nini? Kwa sababu mataifa mengi yanayoiunda hii jumuiya ya Afrika Mashariki hayajajitengeneza sana kwenye masuala ya viwanda vya ndani vya kutosha.
Lakini pia hivi viwanda tulivyo navyo bado havina uwezo wa kuziba hili pengo la hili janga lolote likitokea vita ambayo inaendelea huko Iran pamoja na Marekani. Kwa hiyo endapo kunatokea tu changamoto yoyote, tunaona changamoto zinahamia kwetu kwa sababu bado hatujaweza kujipanga, hususan kwenye uwekezaji wa viwanda vyetu vya ndani vya kutosha, lakini pia kuwa na ile strategic reserve ya kutosha ili iweze kutusaidia sisi kukabiliana na majanga au changamoto zinapojitokeza kama hizi ambazo zinaendelea hivi sasa.
Na kutokana na mgogoro huu ama vita hivi vinavyoendelea vya Marekani na Israel dhidi ya Iran, kuna habari pia kwamba kunatarajiwa kuwa na upungufu wa mbolea. Hilo nalo Beatrice, utalizungumziaje?
Kwa kweli naweza nikasema kwamba hili ni bomu la muda. Kwa nini? Kwa sababu mbolea nyingi zinategemea gesi asilia ili kuzalisha kile kitu kinachoitwa amonia. Na takwimu zinaonyesha kwamba wananchi, kwa mfano ukiangalia wanaounda hii jumuiya ya Afrika Mashariki, asilimia 27 mpaka 30 wanategemea kilimo. Athari zake sasa ni nini? Kwa mfano ukitizama nchi kama Russia na Belarus zinadhibiti takriban asilimia 20 mpaka 30 ya mbolea ya potash duniani. Kwa hiyo vikwazo hivi vya kupanda kwa bei ya gesi vitasababisha bei ya mbolea kupanda moja kwa moja kwa zaidi ya asilimia 150. Tangu mwaka 2021 tumeanza kushuhudia haya yakitokea. Mbolea mara inakuwa haipo, mara ipo, na kama hata ipo inapatikana kwa gharama kubwa kidogo. Na tafsiri ya kiuchumi sasa hapa tunapata nini? Kwamba kupungua kwa mbolea maana yake ni kupungua kwa mazao kwa ekari, na hii itasababisha mfumuko wa bei ya vyakula.
Mkuu wa wakala wa kimataifa wa nishati IEA Fatih Birol anasema kwamba miundombinu 40 ya nishati katika eneo la Mashariki ya Kati imeharibiwa vibaya au kwa kiwango kikubwa sana. Daktari, niulize, kutokana na mzozo huo, je, hali hii ni hali ambayo inaweza kurekebishwa kwa muda mfupi?
Haya ni madhara ya muda mrefu kama ambavyo tumeshuhudia, kwa sababu athari zake tunaanza kuziona leo ambapo vita inaendelea. Maana yake baada ya vita kuisha tutashuhudia madhara makubwa zaidi, kwa sababu tumeona hata juzi Iran wametangaza kwamba wanapata changamoto hata ya maji, maji ya kunywa yamekuwa ni changamoto. Kwa hiyo miundombinu hii inayoharibika hivi sasa, maana yake athari zake hazitaishia mwaka huu 2026 peke yake. Pengine tunaweza kuendelea kuyashuhudia mpaka hata miaka 5 baadaye, hata miaka 10 baadaye, lakini kwa sababu ya teknolojia ambayo imekuwa hivi sasa, pengine inaweza ikasaidia kwa namna moja ama nyingine tatizo lisiendelee kwa muda mrefu.
Ni Dr. Beatrice Kimaru ambaye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi kama nilivyozungumza naye hapo awali.